Karibuni tena ndugu wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yetu ya Viva Africa katika sehemu ya 6 ya simulizi ya safari yangu ya kuzimu. Pia kama hauja subscribe bado, basi tafadhali tunakuomba usisahau kusubscribe channel yetu ili kuendelea kupata taarifa na mambo mazuri kutokana na channel yetu. Tafadhali karibu sana. Tunaendelea katika sehemu ya 6 ya simulizi hii ya safari yangu ya kuzimu. Basi watu walizidi kukusanyika mahali pale wakiwasikiliza watu hao waliokuwa wakipeana vitisho kwamba yoyote angeweza kumwamua mwenzake. Hakukuwa na mtu mwenye uwezo huo aliyeweza kuingilia, kwa maana watu walikuwa wakimuogopa sana yule mzee, labda kwa sababu wengi waliyafahamu maisha ya huyu mzee aliyeitwa Hamisi. Tena huku wengine wakimsota kidole kijana yule wakimwambia ajaribu kuachana na huyu mzee, lakini kijana yule hakutaka kusikiliza maneno ya watu zaidi. Yeye alikuwa akiendelea kusemezana na yule mzee. Wengine walianza kuulizana, huyu ni mgeni kijana? Wengine wakasema ndio, ni mgeni kabisa, hamjui huyu mzee. Sasa kwa nini anampiga mkwara huyu mzee? Hamjui nini? Anamjua sana. Wengine wakasema, si unajua hivi visifa vya vijana wetu, alisema mzee mwingine. Mzee Hamisi hakutaka kuzungumza kitu. Alichokifanya ni kuondoka mahali hapo na kuingia ndani, huku akiwa amefura kwa hasira. Kijana yule hakutaka kuondoka, alijiona kuwa ni bingwa na kuona mpinzani wake ameshindwa. Alitukana na kutukana, huku mikwara ikiendelea kusikika midomoni mwake. Lakini mzee Hamisi hakurudi nje, aliendelea kubaki mule mule ndani kwake. Nakumbuka kijana yule alichukua zaidi ya dakika 5 kutokana na akiendelea kufoka na kutukana, kisha na kuondoka. Usiku ulipoingia, nikaanza kumwona mzee Hamisi akiwa kwenye mti mmoja mkubwa uliokuwa katikati ya uwanja mmoja mkubwa wa mpira. Mahali hapo alisimama peke yake, na baada ya dakika kadhaa kulitokea idadi kubwa ya watu waliofika uwanjani hapo. Kila mtu alikuwa mtupu, haikujalisha kama ni mtu mzima, mtoto au kijana, uwe mwanaume au mwanamke, unapokuwa hapo ulitakiwa kuwa mtupu kabisa. Niliwaona wanawake wawili wakiwa wamebeba chungu kimoja kikubwa na kukipeleka mbele kabisa. Kisha mwanamke mmoja alionekana kuwa mtu mzima kusogea karibu na kile chungu na kuanza kusema, leo ni siku ya kuleta mahitaji yenu na kuyafanyia kazi, alisema mwanamke yule. Sauti yake ni kama ililazimishwa iwe ya kutisha. Ngoja nikwambie kitu. Miongoni mwa mambo mengi niliyoambiwa na Yusnat ni kuhusu siku maalum ambayo hutumika kwa ajili ya kupeleka mahitaji yao kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Wachawi hutenga siku maalum kwa ajili ya kufanya kazi ama kuyafanyia kazi matatizo yao. Siku hiyo kama kulikuwa na mtu aliyekuwa akiwasumbua, labda kuna mtu ambaye hakuwa akirogeka kirahisi, basi siku hiyo jina lake lingetumbukizwa ndani ya chungu kile na kisha kufanyiwa kazi. Na kama mtu huyo hakuwa na nguvu zozote zile, basi angepata kile walichokuwa wakikitaka akipate, labda ugonjwa wa kudumu au mambo mengine mabaya ambayo wachawi anataka mtu huyo ayapate. Baada ya kuambiwa hivyo, nikamwona mzee Hamisi akisogea karibu na chungu kile, kisha kusimama huku akiwaangalia wachawi wengine waliokusanyika uwanjani hapo. Alionekana kuwa na hasira, alikuwa kama mtu aliyepagawa hivi. Kila mtu akabaki kimya akimsikiliza. Nimekasirishwa sana mkuu, alisema mzee Hamisi, huku akiwa amegeuzia macho yake kwa mwanamke yule alionekana kuwa ni kiongozi mahali hapo. Sema chochote kile, tutalifanyia kazi, alisema kiongozi yule. Kuna kijana amenikera sana, alisema mzee Hamisi. Unataka tumfanye nini? Nataka awe kichaa tu ili iwe fundisho kwa kila mtu mtaani, alisema mzee Hamisi. Anaitwa nani? Alijibu, anaitwa Ramadhani. Sawa, ombi lako limekubaliwa. Weka jina lake katika chungu hicho. Alichokifanya mzee Hamisi ni kuingiza kikaratasi kilichokuwa na jina la kijana yule Ramadhani katika kile chungu kilichokuwa kikitoa moshi mkubwa, kisha kwenda kusimama na wenzake. Siku hiyo ilitumiwa vilivyo. Kila mmoja alikuwa na kazi ya kuchukua kikaratasi kilichokuwa na jina la mtu aliyekuwa akitaka kumfanyia jambo na kukiweka katika chungu kile. Ndugu yangu, asikwambie mtu, Kwamba unapokuwa mchawi basi utakuwa na maisha yenye uhakika kwamba kila kitu utakachokitaka basi kitafanikiwa. Kuna wachawi wanakutana na vitu vya kutisha mno. Kuna wengine kazi zao zinashindwa na hivyo kujikuta wakikamatwa. Mchawi yeyote yule aliyekamatwa kwa uzembe wake basi ni lazima apewe adhabu kule kuzimu. Hii ndio sababu inafanya wengi kupeleka majina ya wabaya wao. Kulikuwa na watu wagumu kurogeka. Kuna wengine wana kinga kali. Mchawi anaposhindwa kumroga basi huenda kwenye uwanja wao wa makutano na kueleza kile kilichotokea. Anachokifanya mchawi mkuu ni kuchukua lile jina na kuliweka kwenye kile chungu, kisha kumpa mtu huyo nguvu na kurudi. Anaporudi huwa na nguvu za ziada. Atakaposhindwa kwa mara nyingine, hapo ndipo wanapoongeza nguvu. Yaani haendi mmoja, wanakwenda na wengine hata watano. Naam, wanaposhindwa hapo ndipo wanapotafuta njia nyingine. Kuna wachawi wengine huwa wanakufa kazini, wengine wanapata misukosuko mingi. Yote hii wanaita ajali kazini, na mara nyingi hutokea kwani si kila mtu huwa rahisi kurogeka. Mara baada ya mzee yule kuliweka jina lile katika chungu kile, akawa na uhakika kwamba kile alichokuwa kikitaka ni lazima kingefanyika tu, kwani aliamini ya kwamba kijana yule hakuwa na nguvu kubwa. Hata kama alijiamini kwa kumpiga mikwara, bado alijiona kuweza kumfanyia kijana yule kufanya awe kichaa. Basi uchawi niliona ukiwa ukitumwa. Niliona uchawi ukianza safari kumfuata kijana yule aliyeitwa kwa jina la Ramadhani ili uweze kumdhuru na kuwa kichaa. Katika upande wa pili nilimwona Ramadhani akiwa amekaa chumbani kwake. Alionekana kuwa na mawazo mno. Alionekana kama mtu aliyekata tamaa kwa jambo fulani. Nikaona ule uchawi unaingia ndani ya ile nyumba. Huwezi kuuona huu uchawi kama hauna nguvu fulani kiukweli. Sikuwa kwenye ulimwengu wa kibinadamu, bali nilikuwa kwenye ulimwengu wa kijini. Ule uchawi niliuona dhahiri. Ulipofika tu mlangoni, ukaingia ndani kwa ajili ya kumvaa kijana yule. Sikujua ni nini kilitokea. Nilimwona Ramadhani akishtuka, akasimama haraka haraka na kukunja ngumi mikono yake. Kitu cha kushangaza, uchawi ule nao ukasimama. Sijajua kama Ramadhani alikuwa akiuona au la. Alichokuwa kikifanya ni kufungua drawer yake. Okay, sikujua kama Ramadhani alikuwa akiuona la, ila nilichomwona Ramadhani alichokifanya ni kufungua drawer yake ndogo ya kitanda na kuchukua kikaratasi kimoja kilichoandikwa maneno mengi kwa lugha ya Kiarabu na kisha kuanza kukisoma kwa haraka haraka. Ule uchawi uliomfuata na kumvamia, nikasikia sauti kubwa ya radi ikipiga. Ule uchawi nikauona ukishindwa kumuingia Ramadhani na hapo hapo kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Nilijikuta nikiguna usiku huo, nikaona uchawi ule ukirudi mpaka kule ulipotumwa. Hakukuwa na hali ya kawaida. Kila mtu alipouona pale uwanjani walipojaa wachawi walipokuwa wakibeka mahitaji yao na kutuma uchawi ule kwa Ramadhani, kila mmoja wao alipouona alikimbia mahali pale na kusimama pembeni kabisa ya uwanja ule. Ule uchawi kutokana na nguvu kubwa iliyokuwa nayo ukakivunja kile chungu. Hivyo wachawi wote kujua kwamba ule uchawi ulikuwa umeshindwa. Ni lazima tuungane, mtu mmoja hawezi kututisha. Nilimsikia mzee mmoja akizungumza maneno hayo. Hakuwa mbali sana, naye pia aliogopa kusogelea pale karibu na kile chungu. Baada ya dakika 5 tena, walipoona hali imetulia, walichokifanya ni kusogea mpaka pale kulipokuwa na chungu kile kilichokuwa kimevunjika na kuanza kuangalia kwa ndani. Hakukuwa na kitu chochote zaidi ya manyoya ya kuku tu. Kila mmoja akashangaa. Japokuwa walijua kwamba kulikuwa na wakati wachawi walikuwa wakishindwa kufanya jambo fulani, lakini kwao hawakuwahi kushindwa hata mara moja. Hiyo ilikuwa ni mara yao ya kwanza. Mzee Hamisi alikosa la kuongea. Kila wakati alikuwa amewachamisha midomo yake. Hakuonekana kuamini juu ya kile kilichokuwa kimetokea. Kijana yule Ramadhani alionekana kuwa na nguvu mno na hakuwa mtu wa kumchezea hata mara moja. Alikuwa mwenye uwezo mkubwa kichawi, hivyo hata wa kumfuata alitakiwa kufuatwa kimakini zaidi. Haiwezekani, haiwezekani, nilimsikia mzee Hamisi akisema kwa sauti kubwa. Huyu mtu ana kinga kubwa sana, alisema kiongozi wao. Tufanye nini? Tuongeze nguvu kumfuata, aliuliza mchawi mwingine. Hatuwezi kwenda kwa kukurupuka, ni lazima tujipange, vinginevyo tutaumbuka, alisema kiongozi yule.
Hapo hapo wakapangwa watu waliotakiwa kwenda kwa Ramadhani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kijana yule anamalizwa haraka iwezekanavyo, kwani waliamini ya kwamba hakukuwa na mtu aliyekuwa na uchawi mkubwa zaidi yao. Wachawi wengine waliochaguliwa kwa ajili ya kwenda huko walionekana kuwa na wasiwasi mno. Hawakupenda kwenda kwa kuwa walijua kwamba kazi huwa ni ngumu sana, na hivyo inaweza kuwapelekea wao kushindwa na hata mwisho wa siku kukamatwa. Nitawapeni maelekezo juu ya nini cha kufanya, alisema kiongozi yule na kuanza kuwapa maelekezo. Haikuchukua muda mrefu kuwaelekeza nini cha kufanya. Baada ya kumaliza, akawapa unga fulani na kuwataka kujipaka nyuso zao, kisha kupotea. Ghafla nikaona wakiwa juu ya nyungo zao, huku kiongozi wao akiwa mbele kabisa, akiwa elekeza nini cha kufanya. Nilikuwa nikiyaona yote haya. Mzee Hamisi alikuwa ametulia kwenye ungo wake uliojaa tunguli nyingi. Mkononi alikuwa ameshika usinga mmoja mkubwa na alikuwa akiupepea kila ungo wake ulipokwenda kwa umbali fulani. Hawakuchukua muda mrefu, wakawa wamefika katika nyumba waliotaka kuingia. Ilikuwa ni usiku sana. Katika mtaa huo waliokuwepo kulikuwa na watu wengine, hasa vijana, ambao walikuwa wakinywa pombe na hata kucheza draft, lakini hakukuwa na yeyote aliyowaona mahali hapo. Nani anaanza kuingia? Aliuliza mchawi mmoja. Kiongozi wao ndiye aliyekuwa akiamua ni nani wa kuingia na ni nani wa kubaki nje. Alichokifanya ni kuwachagua wachawi wawili waliokuwa mabinti wadogo. Kwa kuangalia kwa haraka haraka ungeweza kugundua kwamba walikuwa wakijifunza mambo ya kishirikina. Kwa nini waende wao? Aliuliza mwanamke mmoja, nahisi alikuwa ni mzazi wa watoto hao. Ni lazima wajifunze mengi, bila hivyo hawatakuwa, alijibu kiongozi yule. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye suala lazima la kuingia ndani ya nyumba ya mtu aliyeshindikana kichawi huwa linaogopwa sana. Hakuna mtu anayependa kuingia humo, kwani wengi wanaingia hunaswa na mwisho wa siku kukutwa mpaka asubuhi wakiwa hapo hapo wamenasa, na mbaya zaidi wakati mwingine hufariki dunia. Kila mmoja aliogopa, hivyo kuwasakizia wale mabinti wadogo ili waingie ndani. Mama yao alijua ya kwamba hiyo ilikuwa ni mojawapo ya hatua kubwa na ni ngumu sana, na ndio maana alitaka kujaribu kulazimisha wale mabinti zake wasiingie ndani. Lakini ndio wanajifunza, alisema mama yao. Hakuwa na jinsi. Hata kama ndivyo walijifunza jinsi ya kuroga watu kama hawa, alisema kiongozi, ni lazima wafanye kile wanachotakiwa kufanya. Mwanamke yule hakuwa na jinsi, japokuwa alikuwa na mapenzi makubwa na mabinti zake, lakini akakubaliana na kiongozi wake kwamba awaache mabinti zake waingia ndani kwa ajili ya kumroga Ramadhani. Kilichofanyika ni kupurizia dawa mlangoni mwa nyumba ile na pembe zote, kisha mabinti wale wakaambiwa waingie ndani. Ghafla wakapotea na kuwaona wakiwa kwenye pembe moja ya nyumba ile na kuanza kuingia ndani. Nilibaki kimya. Nilikuwa nikifuatilia kila kitu, tena kwa ukaribu. Nilitaka kuona ni kitu gani kingetokea mahali hapo. Pale nje walipobaki wale wachawi walikuwa wakiendelea kufanya mambo yao, walikuwa wakicheza utupu huku wakiendelea kupuliza usinga fulani katika nyumba ile, huku kila mmoja akiwa bize. Ghafla ukasikika uyowe mkubwa mmoja mkubwa sana kutoka ndani. Kila mmoja akashtuka, hawakujua ni nini kilitokea ndani. Fuatilia katika sehemu yetu ya 7 ya simulizi hii, utapata kujua ni kitu gani kilitokea ndani. Asante na karibuni sana. Pia usisahau kusubscribe channel yetu tafadhali mpenzi.